Jahazi halifiki bandarini kwa upepo mmoja. Huu ni msemo maarufu wa watu wa Pemba unaofundisha kuwa mafanikio hayaji kwa njia nyepesi. Msemo huu unaakisi maisha ya Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto. Feisal alizaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998 visiwani Zanzibar. Leo ana umri wa miaka 28, lakini nyuma ya tabasamu lake na uwezo wake mkubwa uwanjani kuna simulizi ndefu ya ndoto, maumivu, uvumilivu na ushindi. Feisal alikulia katika ardhi yenye harufu ya karafuu, mashamba ya mdalasini, minazi inayochezeshwa na upepo wa bahari ya Hindi na fukwe zinazovutia watalii kutoka kila pande ya dunia. Akiwa mtoto alizoea kuyaona majahazi ya meli zikikata mawimbi kuelekea Tanzania bara. Pengine hakujua kuwa siku moja na yeye angeanza safari yake ya kuvuka bahari, si kwa jahazi bali kwa kipaji cha soka. Wale wazee kule vijiweni Zanzibar husema bahari humjaribu kila nahodha kabla haijampa heshima. Ndivyo ilivyokuwa kwa Feisal. Alianza safari yake ya soka katika klabu ya JKU Sport Club ya Zanzibar. Huko ndipo kipaji chake kilipoanza kung'aa. Kama harufu ya karafuu isivyoweza kufichwa, ndivyo hivyo uwezo wake wa kucheza kiungo ulivyozidi kuwavutia wengi. Mwaka 2018 aliamua kuvuka bahari ya Hindi kuja Tanzania bara kutafuta mafanikio makubwa zaidi. Safari yake haikuwa ya kawaida. Kwanza, Singida United ilimtangaza kuwa mchezaji wake, jambo lililowafanya wengi kuamini kuwa angeanza maisha yake ya ligi kuu bara akiwa huko. Lakini kabla hajaanza kuitumikia Singida United, mambo yakabadilika ghafla. Young African Sport Club waliinuka na kukamilisha usajili wake baada ya kulipa gharama za kuvunja makubaliano yaliyokuwepo. Sakata hilo likawa moja ya habari kubwa zaidi za usajili nchini na jina la Feisal Salum likaanza kutajwa na kila mpenzi wa soka. Kuvaa jezi ya Yanga kulimaanisha kubeba ndoto za mamilioni ya mashabiki. Haikuwa rahisi. Kila pasi ilichunguzwa, kila kosa lilionekana, kila mechi ilikuwa mtihani, lakini Feisal hakurudi nyuma. Aliuchezesha mpira kwa utulivu kama nahodha wa jahazi anayelivusha salama katikati ya mawimbi makali. Taratibu akawa mmoja wa viungo bora kabisa nchini. Alitengeneza mabao, akafunga mabao muhimu na akawa sehemu ya mafanikio makubwa Yanga African ndani na nje ya Tanzania. Lakini maisha hayakukosa dhoruba. Baada ya kipindi kizuri ndani ya Yanga, kulitokea mgogoro mkubwa wa kimkataba uliotikisa soka la Tanzania. Kwa miezi kadhaa jina lake lilitawala vichwa vya habari. Wapo waliomuunga mkono na wapo waliomkosoa, huku wengine wakiamini kuwa huo ungekuwa mwisho wa safari yake ya soka la kiwango cha juu. Lakini kuna msemo mwingine wa visiwani unaosema mawimbi hayaizamishi meli iliyojengwa kwa ustahimilivu. Feisal aliamua kujibu kila kitu kwa kiwango chake uwanjani. Mwaka 2023 alijiunga na Azam FC na hapo ndipo wengi walipoanza kuona sura mpya ya Feitoto. Badala ya kuishi kwenye malumbano, aliamua kuzungumza kwa miguu yake. Kila mechi alionyesha ubora, kila pasi ilizungumza, kila goli liliongeza thamani yake. Akiwa Azam FC ameendelea kuwa mmoja wa viungo bora zaidi nchini, akiongoza kwa ubunifu wa mashambulizi, pasi za mwisho na kiwango kinachowavutia mashabiki wa kila timu. Leo hii jina la Feisal Salum Abdallah Feitoto limekuwa bidhaa adimu katika soka la Tanzania. Kila dirisha la usajili linapofunguliwa, tetesi huanza upya. Wapo wanaosema anarudi Yanga, wapo wanaamini atabaki Azam FC. Lakini tetesi zinazozungumzwa zaidi kwa sasa ni zile zinazomuhusisha na kujiunga na Simba Sport Club. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizothibitisha uhamisho huo, lakini jambo moja haliwezi kupingwa: Feisal ni mmoja wa wachezaji wanaotumainiwa zaidi nchini. Safari yake inafanana na samaki aina ya jodari anayekata mawimbi bila kuogopa kina cha bahari. Kadiri mawimbi yanavyoongezeka ndivyo yanavyozidi kuwa imara. Zanzibar ilimlea, Karafuu zikampa harufu ya mafanikio, mdalasini ukamfundisha kuwa thamani ya kitu huongezeka kadiri muda unavyopita. Bahari ilimfundisha uvumilivu na soka likamfundisha kuwa ushindi hauji kwa kipaji pekee, bali kwa moyo wa kupambana. Leo Feisal Salum si mchezaji wa Azam FC pekee, ni alama ya matumaini kwa maelfu ya vijana wanaoamini kuwa haijalishi umetokea wapi, unaweza kuanza kwenye viwanja vya mchanga vya Zanzibar, ukavuka bahari ya changamoto na siku moja ukawa mchezaji anayegombewa na klabu kubwa Tanzania, kwa sababu ndoto hazina mipaka. Na kama jahazi linavyovuka bahari kwa nahodha mwenye ujasiri, ndivyo Feitoto alivyoivuka bahari ya maisha kwa imani, kazi ngumu na uvumilivu. Safari yake bado inaendelea na huenda ukurasa bora zaidi wa historia yake bado haujaandikwa. Kama hakuna anahitaji uthibitisho kwamba Feisal Salum bado ni mmoja wa viungo bora Tanzania, basi yaangalie takwimu zake za msimu huu. Akiwa ndani ya jezi ya Azam FC, Feitoto ameendelea kuwa mhimili wa safu ya kiungo. Kufikia hatua ya sasa msimu wa NBC Premier League mwaka 2025-26 amefunga mabao 7 na kutoa asisti 5, jambo linalomfanya kuwa kinara wa asisti kwenye ligi, huku pia akiwa mfungaji bora wa msimu. Si takwimu hizo pekee zinazomtofautisha Feisal, ameendelea kuwa mchezaji anayebeba matumaini ya Azam FC kila anapohitaji ubunifu katikati ya uwanja. Pasi zake za mwisho zimekuwa silaha, utulivu wake akiwa kama nahodha anayeliingiza jahazi bandarini licha ya mawimbi makali. Ndiyo maana kila dirisha la usajili linapofunguliwa, jina lake halikosekani kwenye mjadala. Klabu kubwa zinamtamani, mashabiki wanamjadili na wachambuzi wanaendelea kumtaja kama mmoja wa viungo wenye ubora wa juu zaidi nchini. Kwa mtoto wa visiwa aliyekulia kati ya harufu ya karafuu na upepo wa bahari ya Hindi, hizi si takwimu tu, ni ushahidi ya kwamba safari yake bado inaendelea. Huenda mawimbi makubwa zaidi ya mafanikio bado yako mbele yake. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.